Simulizi hii inaitwa Penzi Lililopotea, ikiwa ni episodi nambari 1. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Alex wa Milazo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tunaanza leo. Huu ni msimu wa kwanza kabisa ambao kama utapakua application ya SMX app ama kutufuata katika namba zetu za WhatsApp, basi utaipata yote kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa msimu huu wa kwanza. Simulizi yetu inaanzia pale ambapo kijana Bosco alikuwa amelala ameuchapa usingizi bila mfano. Usingizi wake ulikuwa umetawaliwa na njozi mbalimbali za mafanikio huko mbeleni. Aligeukia upande wa pili wa mbavu zake, alivuta shuka na kisha kuendelea tu kusinzia hata asiwe na habari kama kulikuwa kumekucha na ulikuwa ni muda sahihi wa kwenda kusaka shilingi. Lakini wakati usingizi ulipokuwa umemkolea zaidi kijana huyo, ghafla simu yake ya mkononi ilianza kuita. Sauti ya simu hiyo ambayo alikuwa ameweka ulikuwa ni wimbo wa asili wa kabila lake. Hivyo mionzi ya wimbo ilimfanya Bosco kuzidi kuchapa usingizi zaidi. Na sasa njozi aliyokuwa anaota ilikuwa inamuonyesha mandhari ya kijijini kwao ambako alikuwa amezaliwa. Alitabasamu tu na kisha aliumung'unya mdomo wake. Ndoto pengine ilikuwa imemkolea vilivyo. Lakini pia huko nje hali ya hewa ilikuwa iko tofauti kabisa na siku nyingine. Asubuhi ya siku hii ilikuwa imegubikwa na mawingu mazito kweli kweli, ambayo haya yalikuwa yamezaa msuguano mkali uliopelekea kuzamia hali ya radi sanjari na ngurumo nzito. Mara radi ikamulika na kisha ngurumo nzito ikapaza, jambo tata ambalo lilimshtua kweli kweli Bosco kutokea kwenye usingizi. Alinyanyuka kwenye kitanda chake na kisha aliketi, wakati wa mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio kweli. Alishusha pumzi ndefu, alifunua pazia la dirishani katika chumba chake na kisha kutazama nje. Hapo ndipo sasa alipata kuona namna hali ya hewa ilivyokuwa imeshachama huko nje. Muda wowote ule mvua kubwa ingeweza kuanza kunyesha alfajiri ya siku ya leo. Naona leo hali ya hewa imeshachama kweli kweli. Giza nene usikute saizi saa 12, ingawa giza ni nene kweli kweli, na usikute sasa hivi ni saa 12 kabisa za asubuhi. Lakini kama vile saa 8 usiku. Alikuwa anazungumza pale Bosco, na huku alikuwa anajilaza kitandani na huku alikuwa anajisemea maneno hayo. Kijana huyu ambaye alikuwa anajishughulisha na kazi ya ukondakta ndani ya jiji la Dar es Salaam alikuwa anataka arejee tena kulala alfajiri hii ya leo. Lakini kabla hata hajalaza mbavu zake kwa mara ya pili, simu yake ilianza kuita tena. Akanyosha mkono wake kwenye meza chakavu na kisha kuchukua simu hiyo. Alibofya kitufe husika na kisha kuweka sikioni. Oya, vipi na kuaje Bosco? Mbona unazingua sana mshikaji? Kumekucha sasa hivi mzee baba, unalala mpaka muda huu kweli? Ama umeshasahau kama tuna deni kubwa sana ambalo linabidi tulilipe leo? Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa nasikika kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni sauti ya swaiba wake wa karibu kabisa ambaye alikuwa anafanya naye kazi akiwa kama dereva kwenye hiyo gari. Da, nilikuwa nimepitiwa tu mshikaji wangu, halafu kama unavyoona hali ya hewa sasa hivi inashawishi kuendelea kuchapa usingizi tu. Lakini sio kesi mani, ngoja nijiandae tu. Dakika 0 tu utakuwa nimeshawasili hapo. Usinune basi mzee wangu, au sio? Alikuwa anajibu vile Bosco kupitia simu hiyo, na huku alikuwa anastuka kusikia kwamba kulikuwa kumekucha. Unazingua bwana, hebu fanya haraka basi. Alikuwa anajibu vile jamaa yake upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa. Pale pale Bosco alikurupuka kutokea pale kitandani, alisimama sakafuni na huku alikuwa anajinyosha kwanza, na kisha alichomoa sigara yake kwenye pakti na kisha aliitoa mdomoni mwake sambamba na kuchukua kiberiti na kisha kuiwasha. Alivuta pafu ya kwanza ya sigara, alivuta pafu ya pili na kisha alitoa moshi kupitia mdomoni na puani pia mithili ya gari moshi. Sasa akajihisi kuchangamka, akaizima sigara yake na kisha kumimina maji kwenye ndoo ndogo maalum ambayo alikuwa ameiteua kwa ajili ya shughuli hiyo. Akiwa ndani ya taulo alielekea bafuni kuoga na kupiga mswaki. Dakika 5 baadaye alikuwa ameshamaliza. Alitoka kwenye geto lake na kisha alifunga mlango na kisha alitimua mbio, na huku alikuwa na kifua wazi na huku shati alikuwa begani. Alipofika saiti alimkuta swaiba wake alikuwa amenuna.
Kijana wetu Bosco aligundua hilo, na hivyo sasa alijaribu kumpatia stori za kuvunja mbavu ili kusudi kumtoa jamaa yake kwenye hali hiyo ya jaziba. Hatimaye sasa naye alicheka. Jina lake jamaa yake huyu alikuwa anaitwa David. Marafiki hawa wawili wote kwa pamoja waliangua vicheko. Walikuwa wanaendana hasa mpaka walikuwa wanajiita wasaka tonge. Hayo yalikuwa ndio maisha yao. Kazi ambayo alikuwa anategemea ilikuwa ni kuendesha daladala ndani ya Dar es Salaam. Usione nacheka hivi, lakini kusema kweli kabisa umeniboa muda leo. Alikuwa anazungumza pale David na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Nalitambua vizuri kabisa hilo rafiki yangu. Na ndio maana nimekuja mbio mbio, sio kwamba nawaogopa wale wahuni walionikaba siku ya jana na kunipora pesa, hapana. Lakini tu nimeona nifidie muda ambao nimechelewa. Alikuwa anajibu vile Bosco wakati huo alikuwa anavaa shati lake. Ah, usivunge bwana Bosco. Lazima tutakuwa naogopa wale jamaa. Okay, sawa basi tuachane na hilo. Kwanza inabidi tukubaliana kabisa pesa ya bosi ya juzi ambayo iliibiwa itafutwe leo. Kwa sasa tunadaiwa hesabu ya siku tatu. Jana, leo pia, alafu na hiyo pesa ya juzi ambayo iliibiwa. Kwa sasa hakuna kulemba mwandiko leo. Ikibidi hakuna kabisa kupakia wanafunzi. Alikuwa anazungumza pale David. David, acha masiara bwana. Unataka tutiwe kizuizini kisa tu tumeshindwa kuwapakia wanafunzi kweli? Hebu acha ndoto zako za lini, acha bwana, washa gari tuondoke. Tutajua mbele kwa mbele tunafanya vipi kazi leo. Na imani kabisa kwamba kwa hii hali ya hewa leo, basi lazima watu wengi watakuwa wanahitaji usafiri. Muda wote mvua inashuka hii. Basi sawa, hakuna noma. Alikuwa anazungumza vile David na watu waligongea na tano. Dereva ambaye ndio David aliwasha gari, waliingia barabarani kwa ajili ya kusaka shilingi. Haisi ndio aina ya gari ambalo walikuwa wanatumia vijana hawa. Gari hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa imeshakaa haswa kuanzia muonekano wake wa nje mpaka muonekano wa ndani kwenye siti pia. Nyuma ilikuwa imeasha moshi mweusi, mlio wake ulikuwa na ogofya kweli kweli. Kuzima ghafla hilo lilikuwa ni swala la kawaida kabisa kwenye gari hili. Mara nyingine pia kuwaka ilikuwa ni mpaka lisukumwe. Nyuma ya gari hilo kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa kwa juu, panda juu ukazibe. Askari wa usalama barabarani awali walikuwa wanachukulia vijana hawa kwamba walikuwa ni wahuni, walikuwa wanawaandikia makosa kadha wa kadha. Lakini baadaye sasa walizoea tu na kupelekea kujenga na urafiki wa dhati kabisa, kwa sababu Bosco pamoja na David walijaliwa kuzungumza kuliko kawaida. Walikuwa wanajua kweli kweli kuipamba habari yao, hakuna mchezo. Ile dalili tata ya mvua hatimaye sasa ikawa kweli. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilianza kunyesha, lakini pia miali ya radi na ngurumo kwa mbali ilikuwa nasikika. Haya, ulimboka ulimboka kimboka mnazi moja, twende Buguruni, twende twende, tunapiga mpaka Magomeni mpaka Kawe, tuondoke tuondoke, panda juu dada, we brother, hapo twenzetu twenzetu, ya kuondoka hiyo. Mara baada ya kufika barabara kuu, Bosco alipiga debe kama kawaida yake ili kusudi kuita abiria viunga vya Mtongani. Abiria waliishia kuitazama tu gari hiyo hata wasiwe na haraka nayo. Lakini mwisho wa siku, mmoja baada ya mwingine, hususan wale wenye haraka, walianza kuzama taratibu katika gari hilo. Lakini kila abiria ambaye alikuwemo ndani ya gari hilo alikuwa anazungumza jambo lake kuhusu gari hilo. Wapo waliokuwa wanaponda kwamba siti hazikuwa ni nzuri, lakini pia wapo ambao walikuwa wanazungumzia mwendo mdogo ambao walikuwa wanaendeshwa na gari hilo. Jamani, gari gani tena ile? Si bora hata nipande mikokoteni tu. Mama mmoja wa makamo alikuwa anazungumza vile kwa janziba kweli kweli. Kijana Bosco aliishia kumtazama tu, hakuwa na lolote la kuitetea gari yake kwa sababu kilichokuwa kinazungumzwa na huyu mama kilikuwa ni kitu cha ukweli kabisa. Shughuli iliendelea tu kwa utepe na soga la kulumangia. Hatimaye sasa giza lilitanda, na kwa kuwa gari lao halikuwa na tochi, hivyo iliwalazimu kwenda kulaza mapema ili kusudi kukwepa ajali ambazo hazikuwa na ulazima. Lakini sasa siku hiyo hakuambulia kitu zaidi ya pesa ya mafuta tu basi. Vijana hawa walilaani kweli kweli kitendo hicho, hasa wakizingatia kwamba wana deni kubwa kweli kweli kwa bosi wao. Hivi maisha yetu taishi mpaka lini? Alikuwa anauliza vile swali Bosco kwa hasira kweli kweli na ghadhabu kubwa, na huku alikuwa anapiga ngumi siti ya gari ambayo ilikuwa mbele yake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameghadhabika Bosco. Mimi nawaza siku zote jembe huwa halimtupi mkulima.
Kuna haja ya kurudisha mpira kwa kipa hapa. Endapo kama bosi ataleta king'ang'anizi kuzikasha kauli zetu, basi inabidi tumwachie tu gari lake na kisha tugeukie upande wa pili basi. Alikuwa anazungumza vile David alifyatua njiti ya kiberiti na kisha kuwasha sigara yake iliyokuwa ikilegea legea kwenye kinywa chake na kisha akaendelea kuzungumza. Yaani kwa gari bovu kama hili usitarajie kabisa kama tunaweza kutusua maisha kwa hali kama hii. Hapa ni kama tunapoteza muda tu basi Bosco. Kumbuka kwamba hata umri nao hausimami kabisa. Kwa hivyo kama hatutajitafakari mapema, tutastuka tukiwa tumeshachelewa na tutaishia pabaya kabisa. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa, hebu subiri kidogo David. Subiri kidogo. Kuna kitu nimekiona hapa chini ya siti. Ewa, hiki hapa. Mbona kama ni pochi? Na tena inaonyesha wazi kabisa kwamba ni pochi ya pesa nyingi tu. Wakati David akiwa anazungumza, mwenzake Bosco aliona pochi na mara moja akaifuata na kisha alichukua. Bila shaka itakuwa ni pochi ya yule dada mrembo wa Mwafrika yule. Hebu acha kwanza nifungue nione kuna kitu gani ndani. Usikute kuna bomu humu. Alikuwa anazungumza vile Bosco na huku alikuwa anatupia utani na kisha kuifungua kweli hiyo pochi. Ndani walikuta kulikuwa na pesa kiasi pamoja na vitambulisho kadhaa ambavyo hivyo hawakuweza kabisa kuvichunguza kuona vilikuwa ni vitambulisho vya nini. Zaidi kulikuwa na simu ndogo pia. Ama kweli Mungu amtupi mja wake mshikaji wangu. Unamaanisha kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali kwa taharuki Bosco mara baada ya David kuzungumza hivyo walipoziona hizo pesa ndani ya pochi. David alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alijibu. Sasa unajua nini hapa Bosco? Hizi pesa tuongeze na hizi ambazo tumepata leo na kisha tukapunguze deni. Kwa sababu sidhani kabisa kama tutampata, kwa sababu sidhani kabisa kama tunaweza kumpata mwenye vitu vyake. Na kama itabaki pesa nyingine basi hiyo tunagawana. Hapana kabisa di, hiyo sio sawa. Hebu tuache tamaa tukiwa vijana wadogo tunaotafuta David. Bora kidogo cha halali kuliko kingi ambacho sio cha halali. Hebu acha tamaa zako David. Alikuwa anafoka vile bwana Bosco na huku alikuwa anafunga zipi ya pochi hiyo ambayo haukujua kabisa nani hasa ndio alikuwa amedondosha kwenye gari hilo. Mara baada ya kupinga swala hilo alishuka upesi kwenye gari. Mara baada ya muda mfupi tu David naye alishuka kwenye gari na kisha aliendelea kumshambulia Bosco kwa sauti ya juu. Acha ushamba bwana mshikaji wangu. Hata ukitumia unadhani atakupata wapi sasa? Ndio maana vijana wengi wanakufa maskini kwa ajili ya ujinga wao kama hivi. Alikuwa anazungumza vile David, lakini bado Bosco hakujali kitu. Alichokuwa anafikiria yeye ilikuwa ni kumrudishia tu mali muhusika ambaye alikuwa amesahau kwenye gari lao. Hata kama sio kesho ama hata kama itakuwa ni wiki ijayo, yeye alikuwa anawaza kuhifadhi tu ile pochi na kisha muhusika atatokea na kuichukua. Kitendo hicho kusema kweli kabisa David hakuwa amefurahishwa nacho kabisa, hasa akizingatia kwamba walikuwa na deni kubwa sana kwa bosi wao. Kwa hivyo sasa kitendo cha kuokota pochi hiyo iliyokuwa na pesa, alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba ilikuwa ni bahati upande wao, kwa sababu wangepunguza ama kumaliza kabisa deni ambalo lilikuwa linaokabili na pesa nyingine ingebaki na kisha wangegawana. Mzozo wa kutupiana maneno ya hapa na pale ukachukua nafasi. Kila mtu alikuwa anajiona kwamba alikuwa sahihi upande wake. Lakini sasa wakati vijana hao walipokuwa wanaendelea tu kuzozana kuhusu hiyo pochi, mara ghafla simu ile ambayo ilikuwemo ndani ya pochi ilianza kuita. Haraka haraka Bosco alifungua zipi ya pochi hiyo na kisha kuchomoa simu hiyo ndogo na kisha alipokea mara moja. Alipoweka sikioni akasikia sauti nyororo ya mwanamke ilikuwa inaungua kilio. Bado Bosco alikuwa ameendelea tu kutega sikio lake. Uzuri wa sauti hiyo ambayo alikuwa anasikia ikilia kwenye simu ilifanya kustuka. Hatimaye sasa mwanamke huyu ambaye alikuwa anaangua kilio alifungua kinywa chake na kisha kuomba arejeshewe pochi yake. Alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba hana shida na pesa kabisa, bali kile ambacho alikuwa anahitaji yeye cha muhimu zaidi ilikuwa ni vitambulisho vyake pamoja na simu ama hata laini tu basi. Bosco mara baada ya kusikia maneno ya mwanamke huyo ambaye kimsingi alikuwa anaongea kwa huzuni kubwa, alishusha pumzi ndefu kweli kweli na kisha akamjibu, usijali kabisa dada, kwani unapatikana wapi? Ama ni wapi ambapo tunaweza kukutana nikakupatia vitu vyako? Tafadhali sana naomba tukutane Morocco Airtel pale.
Utanikuta asubuhi mapema kabisa. Nakuomba sana kakaangu, nakuomba sana tafadhali unirudishie vitambulisho vyangu tu pamoja na laini ya simu basi. Hivyo vingine vyote hata nisipovipata mimi ni sawa tu. Alikuwa anajibu vile huyo mwanamke na kisha alikata simu. Kwa mara nyingine tena kijana Bosco alishusha pumzi ndefu kweli kweli. Mara hii alitazama upande wake wa kulia ambako alikutana na uso wa rafiki yake David. Pale pale David akamuuliza swali kwamba huyo aliyepiga simu alikuwa ni nani? Ni mwenye vitu vyake. Ni mwanamke. Inawezekana kabisa akawa ni yule binti mwenye asili ya Kiarabu bro. Bosco alikuwa anajibu vile swali. Unaona sasa, si nilikwambia kutoka mapema? Na laiti kama ungekuwa umeshachoma laini kwenye simu basi asingekupata. Mkwanja huo tungetumia kwa mambo mengine kabisa yani. Hata hivyo akijaribika kitu kinachotakiwa kufanya, hata hivyo akijaribika kitu hapa rafiki yangu, hapa cha kufanya tuzime kabisa hiyo simu. Mambo mengine yapate kuendelea tu, hakuna kumrudishia vitu wala nini. Unajua David, mimi sikuelewa kabisa mshikaji wangu. Yaani ni wazi kabisa kwamba unataka kuvuna dhambi kwa vitu vidogo kabisa kama hivi kweli? Umeona kabisa mwanamke analia machozi, unataka machozi ya kurudia wewe mwenyewe katika maisha yako upate laana tu. Ni kwa nini lakini rafiki yangu anafanya mambo kama haya? Hebu turizike basi na kile ambacho tunapata brother, eh? Tamaa hizi siku moja zitakuja kutuponza bure. Alikuwa anazungumza vile Bosco. Mimi sina uhakika kabisa juu ya hilo. Umelegea sana Bosco yani. Sikufichi kabisa mshikaji wangu, na ndio maana hata vibaka juzi kati wamekuzingua na kisha kukunyang'anya vitu. Yaani ubadiliki kabisa siku zote tangu toke kwenu shamba huko upo hivyo hivyo mpaka leo. Ujue kabisa kwamba hapa uko Dar es Salaam. Akili yako kichwani ndio inatumika na sio vyeti vya darasani. Acha huruma ambazo hazina msingi kabisa wala hazina mbele wala nyuma. Alikuwa anafoka vile David. Bado moyo wa kijana huyu hakuridhika kabisa Bosco kumrudishia pesa mwanamke yule ambaye alikuwa amepoteza pochi yake kwenye gari hii. Lakini licha ya David kufoka sana, ila bado Bosco msimamo wake ulikuwa ni ule ule kwamba lazima atarudisha mali ya watu. Kijana huyu hakuwa na tamaa kabisa na vitu vya watu. Alikuwa anaridhika na kile ambacho alikuwa anapata hata kama kilikuwa ni kidogo. Ndipo sasa kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa msisitizo, akaahidi kesho yake kutokufanya kazi, bali atafunga safari kurudisha pochi ya watu huko maeneo ya Morocco ambako alikuwa amekubaliana. Mara baada ya kumaliza kueleza hivyo, akarejea kurejea geto kwake ambako alikuwa amepanga. Huku nyuma sasa mwenzake David alisha kumtazama kwa macho makali tu rafiki yake Bosco hata simalize. Alipotoweka kwenye mode zake alipiga teke gurudumu la gari sanjari na kujisoja kwa hasira. Hasira zilikuwa zimemjaa sawasawa bwana David. Na siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa, ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa, jua lilikuwa limeanza kuchomoza mapema na makali yake. Hakukuwa na dalili yoyote ile ambayo ilikuwa inaashiria kwamba leo mvua itanyesha kama ambavyo ilikuwa jana. Mawingu mazito hayakuwepo kabisa siku ya leo angani. Kijana wetu Bosco mara baada ya kupata kifungua kinywa katika kibanda cha mama ntilie ambacho kilikuwa karibu yake ambapo alikuwa anaishi, sasa alifunga safari kuelekea kule katika mtaa wa Morocco ambako ndio walikuwa wamekubaliana kukutana na mwanamke yule mwenye pochi yake siku ya leo. Alipofika eneo la Morocco, alikuta watu walikuwa nyume kweli kweli. Japo alikuwa anamkumbuka kwa mbali kwa sababu alimuona jioni kabisa wakati anaingia kwenye gari lao. Mavazi ambayo alikuwa amevaa binti huyu yalikuwa ni mavazi ya heshima. Kwanza kabisa alikuwa ni msichana mwenye urefu, mwili wake ulikuwa umestiriwa ndani ya baibui la rangi nyeusi. Ni mrembo haswa, alikuwa anavutia kuliko hata jina lenyewe. Haiba ya mawazo ambayo alikuwa nayo ilikuwa inajionyesha kabisa usoni mwake. Hiyo sasa ilikuwa ni njia mojawapo ambayo ilimfanya Bosco kumtambua kwa 100%. Alikuwa anazidi kumkaribia na huku alikuwa anamtazama usoni. Macho ya msichana yule yalikuwa anatazama mkono wa Bosco ambao ndio ulikuwa umeshika pochi. Punde akamkaribia, alimsalimia na kisha kumuuliza kitu ambacho kilikuwa ndani ya pochi. Msichana huyu akataja karibia vyote, kitendo ambacho kilimfanya Bosco kuzidi kujawa na imani juu yake kwamba ni kweli ndio huyo mwenye pochi yake. Hivyo basi mara baada ya mazungumzo hapo akamkabidhi pochi hiyo, na kabla hajaondoka alimwambia tazame kama vitu vyake vyote vilikuwa vimetimia. Ni kweli kabisa msichana huyo mrembo ambaye alikuwa ananukia uturi wa aina yake Alifanya hivyo kujihakikisha vitu vyake vyote vilikuwa vimetimia. Mara baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli vitu vyake vyote vilikuwa sawa, akarudia tena kumshukuru kijana huyo kwa uaminifu wake, kwa sababu hata pesa zilikuwa zimetimia vizuri. Alidondosha machozi ya furaha. Wakati huo huo alikuwa anachoma zile pesa na kisha kumpatia Bosco kama ishara ya shukurani. Lakini sasa kijana wetu ambaye ni konda wa daladala alikataa kabisa kupokea hizo pesa. Hakupokea kabisa pesa hizo. Zaidi alisha kushukuru tu na kisha kusisitiza kwamba siku nyingine awe makini kweli kweli na vitu vyake, kwa sababu sio kila siku akipoteza pochi basi mtu ambaye ataokota atamrudisha kwa wema kama hivi. Watu wema walikuwa wamebaki wachache tu. Alikuwa amebaki Bosco pamoja na Felix Mwenda tu basi. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa akazipiga hatua kuondoka mahali hapo, lakini alipopiga hatua moja, sauti ya msichana huyo ilipenya katika ngoma za masikio yake. Alikuwa anamuita Bwana Bosco. Bosco aliposikia sauti hiyo haraka sana aligeuka. Alikutana uso kwa uso na huyu msichana mrembo. Uso wa binti huyu ulijaa simanzi fulani kwa mbali, na kwa ishara ya mkono wake alimuita, naye Bwana Bosco akatii wito huo, ambapo alipomfikia alipewa simu na binti huyo na kisha akaambiwa kwamba andike nambari yake ya simu. Kijana huyu ni kweli kabisa alipokea simu hiyo, akacharaza nambari yake ya simu, na huku alikuwa anawaza dhumuni gani hilo ambalo binti alikuwa nalo mpaka muombe namba ya simu kama hivi. Alipomaliza akamrudisha simu yake, ili hali wakati ule ule pia alikuwa anatajua jina lake kwamba alikuwa anaitwa Fatma. Nashukuru sana kukufahamu dada. Mimi naitwa Bosco. Kijana Bosco naye akajitambulisha. Muda ule ule kando ya mrembo huyu aliyejitambulisha kwa jina la Fatma likasimama gari zuri la kifahari. Binti huyu alipoliona gari hilo akampungia mkono wa kwaheri, na huku alikuwa anaishia tabasamu bashasha, na kisha alizama ndani ya gari hilo. Bosco alibaki alikuwa amesimama tu. Alikuwa anaisindikiza tu kwa macho gari hiyo, hata siamini kabisa macho yake. Ndani ya akili yake alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli Bwana Bosco kuhusu binti yule. Lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa linaupasua ubongo wake, alikuwa anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemfanya yule msichana kupanda daladala na tena lile gari bovu kabisa ambalo halikuwa na hadhi kabisa yote na yeye kutokana na muonekano wake, ili hali ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaonekana nyumbani kwao wako vyema kabisa kipesa, na hata hapa alikuwa ameona kabisa kwamba kuna gari la kifahari lilikuwa limemfuata. Alikuwa anajiuliza maswali Bosco. Kusema ukweli kabisa, haya ni kama maajabu yani. Asije kuwa ni jini tu. Mungu wangu, naomba nisaidie. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Bosco, na mwisho wa siku alihitimisha kwa dua hiyo fupi, na kisha akarejea kule ambako alikuwa analaza gari lao, ambako alipofika alimkuta David alikuwa amefura kwa hasira, na kwa sauti ya mshangao akamuuliza ni kitu gani hasa ambacho kinamfanya akasirike kiasi kama hicho. Umeshayakanyaga Bosco, na nakwambia ukweli kabisa. Alikuwa anafoka vile David. Nimeyakanyaga kivipi tena David? Ina maana kwamba jana si nilikwambia kwamba nitamrejeshea mwenye mali yake leo ama? Sasa kosa langu hapa ni lipi labda David? Aya sawa, umeshamrejeshea pochi mwenye pochi yake. Sikatai ndio, lakini unatakiwa kujua leo bosi kaja kuchukua funguo za gari yake, hataki tena sisi tuendelee kufanya kazi. Zaidi amesema kwamba tufanye kila ambalo linawezekana, yani tufanye juu chini, tupate pesa yake na kisha tumpelekee. La sivyo kile ambacho atatufanyia tusije tukamlaumu kabisa hapo baadaye. Na wapi bwana, mikwala tu hiyo. Mikwala ya zamani kabisa hiyo. Yaani bosi aje kuchukua funguo yake ya gari yake alafu atake pesa. Sisi tutatafuta pesa kupitia nini wakati gari amechukua? Hilo swala ni gumu sana ise. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutishika hapa. Hasa anategemea pesa zake tuzichimbe chini ama tuende shambani tukazilime hizo pesa. Lakini Bosco, unajua kabisa kwamba huu ni uzembe wako wewe. Wema wako uliopitiliza ndio umesababisha yote. Unakuwa vipi mwema kama hivyo wakati hata kanisani huwa uendi kabisa? Inakuwa na faida gani sasa? Dada wa watu hata umjui kabisa, hata tungegawana zile pesa kungekuwa na kitu gani ambacho kingetokea? Laiti kama ungevaa moyo wa simba kama ambavyo nilikuwa nakushawishi mimi, sidhani kabisa kama yangetokea haya, mshikaji wangu. Usiogope David, lazima tule chetu ambacho tumetafuta kwa halali kabisa. Kwa sababu wewe uko na leseni ya udereva, Basi na amani kabisa kwamba utapata kazi vizuri tu, na kuhusu mimi hilo wala usiwe na mashaka nalo kabisa. Nitapiga debe kwenye stendi yoyote ya Dar es Salaam ile mradi tu nipate pesa ya kujikimu na tutalipa deni la huyu mzee. Hebu tuende kwanza nyumbani nikakupatia kile ambacho kimeendelea huko ambako nilikuwa nimepeleka pochi. Alikuwa anazungumza vile Bosco. Bila shaka itakuwa ni habari njema. Yaani utashangaa kabisa mzee wangu. Mara baada ya mzozo mfupi uliozuka hapo, hatimaye sasa Bosco akamrudisha kwenye njia iliyonyoka mshikaji wake na kisha kukubaliana kugeuza upande wa pili wa shilingi kusaka pesa kwa kazi jingine mara baada kuacha kazi kwenye hilo gari la awali. Kile ambacho Bosco alikuwa amemsimulia David kiukweli kabisa hakuamini. Yote ilikuwa ni kutokana na aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi wa vijana wawili, hasa utani na kudanganyana mambo kadha wa kadha. Kwa sasa kuhusu suala hilo la kusema kwamba alikuwa amekutana na mrembo mashuhuri, abadani David hakukubaliana kabisa na jambo hilo. Zaidi alimuita Nzwanzwa tu mwenzake, yani Boya, kwa kushindwa kabisa kutumia nafasi ambayo alikuwa ameipata. Siku zilikuwa zinasogea mbele tu na hatimaye sasa miezi takriban miwili ilikatika. Ghafla maisha ya vijana hao yalikuwa yanazidi kuwa magumu upande wao, kwa sababu David iliisha kwamba alikuwa na leseni ya udereva, lakini bado alikosa kabisa gari, jambo ambalo ilimbidi sasa ajiunge na swaiba wake kupiga debe tu. Hata hivyo kiasi kidogo cha pesa ndicho ambacho alikuwa anapata, kwa sababu kulingana na matumizi basi hakuna pesa yoyote ambayo ilikuwa inasalia. Hali hiyo ilimfanya Bosco kutamani kurudi kijijini kulima. Alikuwa anaona jembe lilikuwa na thamani kubwa kuliko kazi ambayo alikuwa anafanya huku mjini ya kupiga debe. Kutwa nzima alikuwa anapiga debe, lakini mwisho wa siku alikuwa anaambulia pesa ya maji tu basi. Lakini wakati mawazo hayo yakiendelea tu kujijenga kwa kasi ndani ya kichwa chake, ndipo sasa siku moja jioni moja tulivu kabisa, ilikuwa ni jioni njema kabisa iliyotandwa na mawingu mazito yaliyopelekea jiji lote la Dar es Salaam kupoa. Ghafla kwenye kituo chake cha kazi ilisimama gari moja nzuri kweli kweli ya kifahari. Na punde si punde upande mmoja wa gari hilo kulishushwa kioo na kufanya abiria ambao walikuwa kando wakingojea daladala kupata kumwona mtu ambaye alikuwemo ndani ya gari. Mara mlango ukafunguliwa kabisa. Ghafla akashuka yule binti mrembo wa kuitwa Fatma. Binti huyo bila kujali wingi wa watu waliokuwepo mahali pale, alimkimbilia kijana yule ambaye alikuwa anaonekana kuchakaa kabisa kimavazi, ambaye alikuwa ni kijana mpiga debe wa kuitwa Bosco. Alipomkaribia alimkumbatia na huku alikuwa anabubujikwa na machozi tele kuna kumboni za macho yake. Taharuki ikazuka kabisa pale kwenye stendi ya daladala. Wakati ule mwenzake David, yeye ambaye alikuwa kando yao kidogo tu, alikuwa anaonekana kushika kichwa, hata asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kwa mshikaji wake. Na sio David tu, hata watu wengine akiwemo Felix Mwenda pia ambaye ndiye alikuwa anashuhudia mkasa huo, walikuwa wamepigwa na butwaa kuona binti mrembo kama huyu eti alikuwa amemlaki mpiga debe mchafu kama hivyo. Na zaidi alikuwa amediriki kutoa machozi mbele yake na huku alikuwa anamkumbatia. Kusema kweli kabisa, hata wewe ambaye unasikiliza simulizi hii utaungana na mimi kwamba hilo ni jambo la ajabu sana kwa wasichana wa sasa. Baadhi yao watu walidhani kwamba huenda yalikuwa ni maigizo alikuwa anafanya, lakini mwisho wa siku kweli ulibaki pale pale kwamba ni kweli kabisa Fatma, binti mwenye asili ya Kiarabu, alimkumbatia Bosco kwa hisia kubwa kweli kweli. Ilichukua kama dakika mbili wawili wale kuwa ndani ya kumbatio hilo la huba. Mwisho wa siku Fatma aling'atuka kwenye mwili wa Bosco, akajifuta machozi yote na kisha kumtazama usoni mwanaume huyo. Bosco, ni kweli kabisa ni wewe? Mzima kweli baba? Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini kabisa Fatma. Mimi niko salama kabisa Feti. Nafurahi sana kukuona kusema kweli kabisa kwa mara nyingine tena Bosco. Nahisi moyo wangu sasa uko na amani kabisa. Na ni kwa nini upatikane kabisa kwenye simu yako na nambari yako ilinipatia Bosco? Je, kuna tatizo lolote? Naomba niambie Bosco tafadhali sana. Ni kwamba tu simu yangu ilipotea ndio maana nikawa sipatikani. Au pole sana Bosco jamani. Basi nakuomba tuambatane wote tukapate japo kinywaji hapo mbele. Lakini pia nilikuwa na maongezi mafupi na wewe. Alikuwa anazungumza vile binti huyo. Bosco aliposikia maneno hayo kiukweli kabisa alistuka sana. Alijitazama hadhi yake vile ambavyo alikuwa anafanana, na akatazama hadhi ya huyo mwanamke ambaye alikuwa ameshuka kwenye renji hapa kituo cha daladala.
Alikuwa anaona kabisa kwamba kujifananisha na huyo msichana ni kama mbingu na ardhi, na haikuwa sahihi kabisa kuambatana naye. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa anamdhalilisha kwa sababu alikuwa hafai kabisa hata mfagia nyumba tu katika nyumba yake. Bosco alikwenda mbali zaidi na kufikiria kuchafua siti za gari hilo la kifahari. Lakini licha ya kukataa katakata swala hilo, bado binti alikuwa anamsihi kwamba waongozane. Alikuwa anamuomba kabisa kwa sauti ya upole ambayo ilikuwa imejaa huba ndani yake, sanjari na kumvuta kuelekea mahali ambako kulikuwa na gari hilo. Kijana wetu wa kuitwa Bosco alitazama huku na kule. Umati ule wa watu ambao walikuwepo pale ukitazama tukio lile ukamfanya aone aibu kabisa kukataa bahati kama hiyo. Zaidi ya yote alikubali kuingia ndani ya gari hilo. Hatimaye sasa waliondoka zao, na huko nyuma walikuwa wameacha sintofahamu kubwa kweli kweli kuhusu jambo hilo pale stendi ya daladala. Jamani, siku zote wahenga wanasema kwamba mwenye bahati habahatishi, na mlango wa riziki hausukumi kabisa wala kuvutwa. Ndio hivyo, yamkini jamaa ukawa ndio mwanzo wake wa kutoboa kimaisha. Jamani, kusema kweli, acheni mapenzi yaitwa mapenzi tu bwana. Yaani mtoto mkali kama huyo wa Kiarabu anamganda mpiga debe kweli, kijana hoi hai kabisa, hana mbele wala nyuma. Anategemea kupiga debe apate 200 300 ndio apate hata maji ya kunywa kwa siku kweli? Hayo yalikuwa ni maneno ya walimwengu ambao hawawezi kukosa kabisa la kuzungumza. Kitendo kile cha Fatuma kumchukua Bosco pale katikati ya watu kiliwashangaza watu wengi kweli kweli, hata bwana Owen kutoka Simulizi Mix pia alishangaa. Wote walibaki mdomo wazi. Muonekano wa Fatuma na Bosco uko tofauti kabisa kama mbingu na ardhi. Kwa hivyo kitendo kile kiliwachanganya kabisa. Na sio hao tu, bali hata rafiki yake David ambaye alikuwa pembeni kidogo na Bosco alibaki kinywa wazi kushuhudia tukio hilo la ajabu. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni nyota gani ambayo mwenzake alikuwa nayo mpaka iwe hivyo. Safari yao binti mrembo Fatuma pamoja na Bosco ilifika kwenye hoteli ya kifahari ya Aga Khan. Gari hili la kifahari lilipaki kwenye parking maalum ambayo iko ndani ya uzio wa hoteli hiyo ya kifahari, na punde mlango wa gari upande wa dereva ulifunguliwa. Fatuma alishuka. Binti huyu alitembea kwa mwendo wa madaha kuzunguka upande ule ambao alikuwa ameketi Bosco, akamfungulia mlango naye akashuka. Bosco alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye mavazi tofauti kabisa muda huu. Alikuwa amenyolewa nywele zake chafu ambazo zilikuwa zimemvagaa kijana huyo. Kiujumla ni kwamba Bosco alikuwa ameng'aa kweli kweli mara baada ya kufanywa shopping ya maana kabisa na binti huyu wa kuitwa Fatuma. Walishikana mikono, wakazipiga hatua kuelekea sehemu tulivu kabisa. Waliketi hapo tayari kwa ajili ya dhumuni la kupata vinywaji na chakula cha jioni, na huku alikuwa anazungumza mambo ya hapa na pale. Ile hali ya kutojiamini kabisa kwa kijana wetu Bosco bado ilikuwa inamsumbua. Mandhari yale yalikuwa yanamfanya kutokujiamini kabisa, kwa sababu sehemu kama hizi bwana Bosco alikuwa hajawahi kabisa kuja. Alitazama huko na kule, wasiwasi ulikuwa umemjaa kweli kweli Bosco. Kusema kweli kabisa Bosco, siamini kama leo nimekuona tena. Najihisi furaha kubwa sana katika moyo wangu Bosco. Na ukweli ni kwamba tangu siku ile nikuone kwa mara ya kwanza kabisa pale Morocco, nimejikuta nikuwa naishi kwa mateso sana Bosco. Hisia za mapenzi zinaniumiza sana juu yako. Alikuwa anazungumza pale binti Fatuma kwa sauti nyororo kabisa. Ilikuwa ni sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa hitaji fulani ndani yake. Bosco alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia maneno ya binti huyo. Akamtazama na kisha kumuuliza swali. Unataka kusema kitu gani labda Fatuma? Alikuwa anauliza vile swali Bosco. Lakini kabla Fatuma hajamjibu swali hilo bwana Bosco, alikuja mhudumu ambaye huyu aliwaletea menyu ili kusudi waagize kile ambacho anahitaji kuhudumiwa. Fatuma alichagua kile ambacho alikuwa anahitaji na vile vile akamchagulia na Bosco pia. Wakati mhudumu amekwenda kuleta aina ya vyakula na vinywaji ambavyo walikuwa wamechagua, huku nyuma Fatuma pamoja na Bosco walikuwa wanaendelea tu na maongezi. Kusema ukweli kabisa Bosco, moyo wangu umetokea kukupenda sana. Yaani sielewi kabisa na wala sitambui kabisa ni nini hasa ambacho kimenikumba. Na ndiyo mara yangu ya kwanza kabisa kujihisi niko katika hali kama hii kutoka nimezaliwa. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Bosco, nakuomba sana usije ukanichukulia kwamba mimi ni msichana malaya, hapana.
Lakini kila mwanamke ako na haki ya kusema kile ambacho hisia zake zinamtuma kusema. Aliongeza kuzungumza zaidi binti huyo. Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni jambo tata lililokuwa na ukakasi kwa kijana wetu Bosco. Alimtazama binti huyo kwa macho ya huba na huku alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa amempendea binti huyo mwenye maisha mazuri yasiyokuwa ameendana na mtindo wa maisha yake. Bosco alikwenda mbali zaidi na kuwaza kwamba binti kama huyo nyadhifa yake na kupendana na mwanaume mwenye utajiri mkubwa, mwanaume mwenye mvuto, na sio yeye mpiga debe tu maskini asiyekuwa na hili wala lile. Mara baada ya kuwaza hayo sasa alishusha pumzi ndefu na kisha alizungumza. Mwonekano wako Fatuma wala hauendani kabisa na mimi. Nitaweza vipi kukutunza kama tu maisha yangu mwenyewe yananishinda? Hapana Fatuma, nakuomba sana zielekeze pazuri hisia zako na sio kwangu mimi. Mimi nitafubaza tu ngozi yako. Nitakupotezesha tu uzuri wako uliojaliwa na Mungu. Kwa sababu mimi ni maskini kabisa, siwezi kabisa kukumudu Fatuma. Alikuwa anazungumza pale Bosco. Fatuma kwa majonzi akauliza swali. Kwa maana kwamba Bosco hutaki kabisa kunipatia nafasi ndani ya moyo wako? Tambua kabisa kwamba kila mtu ako na haki ya kupenda na kupendwa pia Bosco. Hata maskini naye anazo hisia vile vile. Kwa hivyo anastahili kupenda ama kupendwa na mtu yoyote ule, haijalishi ni tajiri ama maskini mwenzake. Nakupenda sana Bosco, tafadhali sana, naomba nipatie nafasi ndani ya moyo wako. Nakuomba sana Bosco. Hebu tazama pale stendi ya daladala, katikati ya watu nimekufuata na kukukumbatia. Sijajali chochote kile, lakini nimelia mbele za watu kumaanisha kwamba nimefurahia sana kukuona tena. Hiyo ni moja kati ya ishara kwamba nina mapenzi ya dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu Bosco. Alikuwa anazungumza pale Fatuma kwa sauti ya huzuni kweli kweli. Maneno hayo ambayo Fatuma alikuwa anazungumza kwa manunguniko makubwa yalimuingia kweli kweli kijana wetu Bosco mpaka alinyamaza kimya kwa dakika chache. Ni dhahiri kabisa kwamba kuna jambo ambalo alikuwa anafikiria ndani ya ubongo wake. Na mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu na kisha alijibu. Sawa, nimekuelewa. Alijibu vile tu bwana Bosco. Fatuma alitabasamu. Aling'ata kucha kwa haiba ya kike na huku alikuwa na wingi wa furaha. Akanyanyuka pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa na kisha alimbusu Bosco kwenye paji la uso wake. Furaha ambayo Fatuma alikuwa nayo haikuwa ya mfano kabisa, kwa sababu lengo lake tayari lilikuwa limetimia. Ingawa kwa upande wake kijana wetu Bosco yeye bado alikuwa na sintofahamu, yani moyoni alikuwa amezingirwa na kiza kinene kabisa. Alikuwa anatamani kujua ni kitu gani hasa ambacho kimemvutia binti mrembo kama huyu kuja kwake mpaka afikie hatua za kumpatia hisia zake kama hivi, wakati yeye alikuwa na maisha magumu kabisa, hata yeye tu alikuwa anashindwa kuyamudu. Lakini yote kwa yote, maongezi mengine yalifuatia. Wawili hawa walicheka sanjari na kufurahia kwa pamoja, walikula pamoja na kunywa, na mara baada ya muda kutaradadi, hatimaye sasa wakarejea ndani ya gari. Ikabidi sasa Fatuma ampeleke kwanza Bosco geto kwake ambako kulikuwa na uswahilini, ndipo sasa naye baadaye atarejea nyumbani kwao. Karibu sana kwetu uswahilini, ama unaweza kupaita Uswazi. Na maisha hapa ni simple tu kama ambavyo naona. Yaani ukiwa na shilingi 1000 tu basi unaweza kula na ukashiba kabisa kwa pesa hiyo hiyo siku nzima. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Bosco. Mara baada ya kufika hapo geto kwake, alimgeukia Fatuma na kisha alimwambia maneno hayo. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalimfurahisha mno binti huyo. Aliacha tabasamu murwa kabisa. Basi ngoja kwanza mimi nipumzike, lakini wewe pia wahi nyumbani kupumzika. Lakini pia nashukuru sana kwa nguo ambazo umenunua siku ya leo kwa ajili yangu. Alikuwa anazungumza vile Bosco, na huku Fatuma alikuwa anaendeleza tabasamu lake. Bosco alifungua mlango wa gari ili kusudi ateremke kwenye gari, lakini kabla hajateremka aliguswa bega na binti huyo na kisha alimwambia, hisia zangu ziko kwako Bosco, usije ukajaribu kunitesa hata mara moja tu. Nakupenda sana Bosco. Kiasi hiki cha pesa utatumia katika matumizi hapa na pale, lakini pia kesho asubuhi fanya mpango upate sim card na kisha unitafute ili kusudi tuwe tunawasiliana mara kwa mara.
Bado kuna mambo ambayo tunatakiwa tuzungumze ili kusudi unijue kiundani kabisa, hasa kuhusu maisha yangu pamoja na wazazi wangu pia. Alikuwa anazungumza vile binti mrembo Fatuma. Bosco alipokea kiasi hicho cha pesa na kisha alizungumza. Nashukuru sana Fatuma, hata mimi nakupenda pia, alizungumza vile Bosco. Fatuma aliwasha gari na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa anamwacha Bosco alikuwa anasindikiza tu kwa macho gari hilo ambalo kimsingi lilikuwa ni gari la kifahari mno. Lilikuwa linaendeshwa na binti mrembo kuliko hata jina lenyewe. Ni binti ambaye alikuwa anapenda kujistiri kwa mavazi yaliyokuwa na staha. Hawezi kuruhusu kabisa nywele zake hata moja zionekane. Hayo ndiyo malezi ambayo alikuwa amekulia tangu utoto wake mpaka nafikia umri wa kujitambua. Hatimaye sasa gari hiyo ilipotea kabisa machoni kwa kijana Bosco. Hatimaye naye sasa akazipiga hatua kuzama kwenye uchochoro ambapo ndio ilikuwa ni njia ya kuelekea kwenye geto lake la kisela. Geto ambalo pazia lilikuwa limeraruka, sakafu yake ilikuwa na viraka vya simenti. Hapo ndipo sasa alikuwa analaza mbavu zake siku zote kijana wetu huyu mpiga debe. Hakuweza kabisa kulala mapema Bosco, bali akili yake yote ilikuwa inamfikiria binti yule wa kuitwa Fatuma. Alikuwa anajiuliza tu kwamba ni moyo wa aina gani ambao binti huyu alikuwa nao, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba wasichana wengi ambao kwao wanajiweza kipesa mara nyingi huwa wanakumbwa na kasumba, lakini swala hilo limekuwa ni tofauti kabisa kwa binti huyu wa kuitwa Fatuma. Pindi swala hilo lilipokuwa likipasua ubongo wake kijana wetu Bosco, upande wa pili sasa huko Mikocheni B, ilikuwa ni kwenye jumba la kifahari, kulikuwa na zogo ambalo hili lilikuwa linaendelea. Ilikuwa ni kati ya mwanaume na mwanamke. Ni wazazi wa binti huyu ambaye alikuwa anaitwa Fatuma, ambaye huyu ndio alikuwa amedata kwa mwanaume Bosco. Wazazi hao kila mmoja alikuwa anamtupia lawama mwenzake juu ya swala la binti yao kuondoka nyumbani bila kuaga. Zaidi alikuwa amechelewa kabisa kurejea, ili hali hadi kwenye simu pia alikuwa hapatikani. Wazazi hawa walikuwa wanaonekana kupagawa kabisa, hata chakula hakikuwa kinalika kabisa. Na mara nyingi akiondoka lazima huwa anamtumia dereva wetu. Sasa imekuwa vipi mara hii aondoke peke yake? Na mpaka muda huu inaelekea saa 4 za usiku hajarejea. Hii maana yake nini sasa? Mbona mnataka kunipanda kichwani mimi? Alikuwa anafoka vile baba Fatuma ambaye huyu anaitwa Bwana Hashim. Ukisema hivyo mume wangu atakuwa nakosea kabisa, kwa sababu hata mimi sijui chochote na wala sihusiki kabisa na jambo lolote kuhusu kuondoka kwa Fatuma bila kuaga. Mke wake alikuwa anajitetea vile. Nyamaza kimya mshenzi wewe, na nisije nikakuzibua makofi sasa hivi hapa. Alikuwa anafoka vile Bwana Hashim sanjari na kupiga meza kofi kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anasimama. Hakika alikuwa ameshafuka mzee huyu. Alimtazama mke wake kwa jicho kali kweli kweli, akamnyoshea kidole na kisha akazungumza kwa msisitizo. Sasa naingia chumbani kwa ajili ya kupumzika. Kama atarejea usiku huu wa leo ama kesho asubuhi, kabla sijaonana naye mpatie ujumbe wangu kwamba sitokubali kabisa aharibikiwe. Kwa hivyo kama kuna mjinga mjinga mpuzi ambaye anampatia kiburi kama hicho, basi atamponza kijana watu, kwa sababu natumia gharama nyingi sana kuyajenga maisha yake ya baadaye kwa faida yake. Siko tayari kabisa kuzika pesa zangu, lakini tu nitakuwa tayari kuzika roho ya mtu. Mara baada ya kuzungumza hivyo, sasa alielekea chumbani kupumzika, na huku alikuwa amejawa na hasira na ghadhabu kweli kweli. Mara baada ya Bwana Hashim kuzama chumbani kwake kupumzika, muda mfupi tu baadaye Fatuma ndio alikuwa anarejea ndani. Na kabla hajaketi, mama yake alimuuliza wapi alipokuwa, kwa sababu alikuwa amechelewa kabisa kurejea nyumbani. Lakini pia imekuwa vipi leo ameondoka mwenyewe wakati siku zote alikuwa anaondoka na dereva wao? Alikuwa anauliza vile maswali mama yake, lakini Fatuma hakuwa na jibu la kumpatia mama yake, kwa sababu asingeweza kabisa kumwambia kwamba alikuwa na mwanaume. Alihofia kwamba atafokewa mno. Kwa hivyo mwisho wa siku aliamua kudanganya kwamba njiani kulikuwa na foleni na ndiyo iliyomfanya achelewe kurejea. Lakini licha kudanganyana sana, ila bado mama yake hakukubaliana kabisa na jibu hilo, kwa sababu alikuwa analijua vizuri kabisa jiji lote la Dar es Salaam usiku mrefu huwa linakuwa halina foleni kabisa. Fatuma hakukaa kabisa pale sebuleni. Mwisho wa siku alinyanyuka na kisha kuingia chumbani kwake. Kilikuwa ni chumba kikubwa kweli kweli ambacho kilikuwa na kitanda kikubwa mno, sanja lina shuka za gharama mno. Katika moyo wake alikuwa anajihisi kwamba alikuwa na furaha kubwa kweli kweli.
Aliacha tabasamu wakati wote Fatuma, hata asijue kabisa ni jinsi gani ambavyo alikuwa amewakwaza wazazi wake. Aliketi kitandani, bado alikuwa anaendelea kuacha tabasamu murwa kabisa, ili hali pia muda huu alikuwa anajivunja vunja vidole vyake. Tafakari yake kuu ilikuwa ni juu ya kijana huyu mpiga debe ambaye alikuwa anaitwa Bosco. Lakini wakati Fatuma yupo kwenye hiyo hali, upande wa pili sebuleni, mama yake alitoka kwenye dimbwi zito la mawazo ambalo alikuwa anamwaza binti yake. Akamgeukia mtoto wake wa pili ambaye ni dada yake na Fatuma, ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Hajarat. Hebu nenda kwanza kazungumze na mdogo wako, mfunde kabla hajapoteza uelekeo katika maisha yake. Kaa naye vizuri kwanza, muulize kinagaubaga wapi alipokuwa siku ya leo, na kisha mpatie darasa kuhusu maisha. Alafu mimi kesho asubuhi nitazungumza naye na mueleze kile ambacho amezungumza baba yake. Alikuwa anazungumza vile Fatuma. Sawa, hakuna shida kabisa mama. Hajarat ambaye ni dada yake na Fatuma alikubali kufanya hivyo. Muda mfupi baadaye akanyanyuka na kisha kumfuata mdogo wake kule kule chumbani. Alimkuta alikuwa amelala chali. Bado kichwa chake kilikuwa kinamfikiria kijana wetu Bosco, hasa mwili wa kijana huyu ulivyokuwa umejengeka vizuri kimazoezi. Mdogo wangu Fatuma, Fatuma nakuita, hebu inuka basi. Alikuwa anazungumza vile Hajarat. Fatuma alitoka kwenye dimbwi la mawazo na kisha alinyanyuka tayari kwa ajili ya dhumuni la kumsikiliza dada yake. Wote walikuwa ni warembo wa kuvutia kweli kweli. Umetokea wapi usiku wote wa Fatuma? Hajarat alikuwa anamuuliza pale swali mdogo wake. Ni matembezi tu ya kawaida dada, lakini pia sikuchelewa kwa makusudi. Ilikuwa ni bahati mbaya tu ndio nimechelewa. Alikuwa anajibu vile Fatuma. Lakini Fatuma, unajua kabisa umewaudhi sana baba pamoja na mama. Tambua wazi kabisa kwamba wanakupenda sana. Wana haki ya kukulinda kama mtoto wao. Tafadhali sana Fatuma, usijenge tabia mbaya ambayo itapoteza sifa yako ya uaminifu kwa wazazi wetu, sawa? Sawa, nimekuelewa dada. Nahitaji kupumzika sasa, tutazungumza vizuri kesho. Alijibu vile Fatuma kwa sauti ya mkato na kisha akajiandaa kwa ajili ya kulala. Hajarat aliisha kumtazama tu mdogo wake, lakini mwisho wa siku naye akanyanyuka kwenye kitanda cha mdogo wake na kisha alielekea chumbani kwake. Siku iliyofuata asubuhi mapema kabisa, mlango wa geto la kijana wetu Bosco ulikuwa unabishwa. Haraka haraka Bosco aliamka na kisha kwenda kufungua mlango ili kusudi kujua ni nani ambaye huyu alikuwa anagonga hodi mlangoni kwake asubuhi yote na mapema. Alimkuta rafiki yake wa kuitwa Bosco. Kwa tabasamu murwa kabisa alimkaribisha mpaka ndani. Naona bado umelala tu ndugu yangu, eh? Pochi limenona, si ndio? Alikuwa anatania vile David. Bosco alitabasamu kidogo na kisha alijibu, hapana rafiki yangu, wala hakuna jipya. Kubali ukatae Bosco, lakini ukweli ndio huo. Unajua jana mmeacha gumzo sana pale stendi ya daladala pale. Yaani kila mtu alikuwa anahisi labda kuna sinema inaigizwa pale kwa kile ambacho kilitokea. Lakini mwisho wa siku ukweli ukabaki pale pale kwamba binti wa geti kali amekuelewa mno mshikaji wangu. Hata sijui umetumia kizizi gani yani. Kwa sababu ukimwangalia yeye hamuendani kabisa na wewe yani. Hakuna cha kizizi wala dawa yote ile David. Lakini tu kile ambacho nimefanya bila shaka ndicho ambacho kimefanya avutiwe na mimi. Kwa hivyo ule wema niliomuonyesha kwenye vitu vyake ndio ambao umemvutia kwangu. Unataka useme kwamba wema tu ndio uliofanya yule binti adate kwako namna kama hii? Ndio David, ni wema tu basi. Ule wema niliomtendea kwa kumrudishia vitu vyake huenda ikawa ndio sababu iliyomvutia kutokea kwangu. Bosco anataka kusema kwamba kumbe yule mrembo ndio alipoteza vitu vyake siku ile? Ndio hivyo. Nafikiri hata wewe umefaidi kumuona mchana wa jua kali. Alikuwa anazungumza pale Bosco. David kusema kweli kabisa hakuamini kabisa maneno yale ambayo alikuwa ameambiwa na swahiba wake Bosco, kwa sababu kwa uzuri ambao alikuwa nao binti ule sio wa kutoka kimapenzi na Bosco hata kama atakuwa amerogwa. Lakini mwisho wa siku ilibidi tu akubali, kwa sababu macho yake yalithibitisha kile ambacho alikuwa amekiona pale stendi.
Hapo sasa akaamini kabisa kwamba wema siku zote huwa ni akiba, lakini pia hata ubaya nao ni akiba vile vile, kwa sababu kama angediriki kufuata mawazo yake ya kutaka kuchukua zile pesa na kisha kuvitupa vile vitambulisho vya binti ule, basi asingeweza kabisa kupata bahati kama hii ambayo alikuwa ameipata. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, hatimaye sasa wiki zilikatika. Wawili hawa Bosco pamoja na Fatuma walikuwa wanazidi kuwasiliana kwa ukaribu zaidi na kwa siri kubwa mno, kwa sababu alikuwa anahitaji sana kuweka ukaribu na kijana huyo kipenzi cha moyo wake kama ambavyo alikuwa anafanya. Siku moja sasa usiku, mara baada ya chakula, Fatuma alimwambia dada yake ukweli wa mambo juu ya mtu ambaye alikuwa anavuruga akili yake. Hajirat alishtushwa kweli kweli na taarifa hizo za mdogo wake, na kwa taharuki kubwa akamuuliza, na vipi sasa kuhusu Jeff? Unataka kuniambia kwamba umeshaachana kabisa na Jeff ama? Haya sawa, umeshaachana na Jeff. Je, huyu ambaye umempata na mvuto kama aliyokuwa nao Jeff? Alikuwa anaongeza kuuliza vile maswali Hajirat. Fatuma kabla ya kutamka hisia zake kwa mpiga debe Bosco, tayari alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine kabisa ambaye hata nyumbani kwao walikuwa wanamtambua, japo wazazi wake walikuwa wanatambua kwamba alikuwa ni rafiki wa kawaida kabisa na sio vinginevyo. Jina lake alikuwa anaitwa Jeff. Kijana huyu alikuwa amezama vilivyo kabisa katika penzi la Fatuma. Aliapa kabisa kubadilisha mpaka dini pindi mkakati wa kuoana utakapokamilika. Penzi lao hili alikuwa analijua vizuri kabisa Hajirat pekee, na ndio maana aliposikia kwamba mdogo wake alikuwa amepata mwanaume mwingine tena, Hajirat alishtuka kweli kweli. Kwa sasa alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani hasa kilichomvutia kwa mwanaume huyo mpya ambacho kwa Jeff alikuwa amekosa. Kusema kweli kabisa dada, kile ambacho alinifanyia Jeff sitaki kabisa hata kusikia jina lake. Nafikiri kwamba siku ile ndio siku ambayo mimi na yeye tumefunga mkataba wetu wa penzi. Alikuwa anajibu vile Fatuma kwa sauti ya chini. Ni kivipi tena mdogo wangu alikutendea kitu gani mpaka unasema kama hivyo kwamba hutaki kabisa hata kusikia jina lake? Kwa taharuki kubwa Hajirat alikuwa anamuuliza pale swali mdogo wake. Chozi lilikuwa linamdondoka Fatuma kabla hajamjibu swali hilo dada yake. Chozi hilo likamfanya Hajirat kuhisi kwamba kuna jambo tata ambalo hili alikuwa ametendewa Fatuma na Jeff lenye kuumiza moyo haswa. Kusema kweli kabisa dada, Jeff ni mshenzi na sivyo ambavyo tulikuwa tunamfikiria mwanaharamu kabisa yule. Alikuwa anazungumza vile Fatuma na huku alikuwa anaangua kilio cha kwikwi. Amekufanya kitu gani tena? Mbona nakuwa sikuelewi kabisa kile ambacho anazungumza mdogo wangu? Kwa taharuki kubwa kabisa bado Hajirat alikuwa anatamani kujua ni kitu gani ambacho Jeff alimtendea mdogo wake Fatuma, ikiwa ni mtu ambaye alikuwa ametokea kumwamini kupitiliza. Lakini Fatuma hakuwa tayari kabisa kumweleza. Lakini kile ambacho alikuwa amemwambia ni kuhusu huyo mwanaume ambaye alikuwa amempata tofauti na Jeff. Hivyo Hajirat hakuwa na budi kukubaliana na kile ambacho alikuwa anazungumza mdogo wake. Alikuwa anamsikiliza tu na aliahidiwa kwamba ipo siku atamwambia kuhusu baya ambalo alikuwa ametendewa na Jeff. Hajirat hakuishia hapo. Alikwenda mbali zaidi kutaka kumuona mwanaume mwenyewe. Ilikuwa ni habari njema ambayo ilimfurahisha mno Fatuma, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa anakwenda kumtambulisha dada yake kwa mpenzi wake mpya tofauti na Jeff. Hatimaye sasa siku muhimu zaidi ilikuwa imewadia. Ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa, asubuhi ambayo jiji la Dar es Salaam lilikuwa limepambwa na mawingu mepesi. Mabinti wawili Fatuma pamoja na dadake Hajirat walianza safari ya kuelekea kule Uswahilini ambako ndiko Bosco alikuwa anaishi. Walikuwa wamependeza sio kawaida. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye sasa walifika. Fatuma alishindwa kabisa kuelewa anzia wapi na kuishia wapi, kwa sababu hakuwa amewasiliana na Bosco. Mara ghafla kando ya gari hilo la kifahari alipita kijana mdogo wa makamo. Haraka haraka Fatuma alimuita kijana huyo. Kijana huyo alitia wito na huku moyoni mwake alikuwa anashindwa kabisa kuelewa. Mrembo kama yule na gari lake jipya kabisa la kifahari alikuwa amefuata kitu gani mtaani kwao huku Uswazi kabisa, ambako huwezi kabisa kuona magari kama haya yanakuja. Habari yako kaka? Fatuma alimsabahi kwanza kijana huyo. Salama tu. Asamani sana kakangu, tunamfahamu kijana mmoja hivi anaitwa Bosco. Alikuwa anauliza pale swali Fatuma. Bosco yule mpiga debe ama nani? Kijana huyu aliuliza swali tena.
Ndio, ni huyo huyo. Samahani, unaweza kwenda kuniitia? Bila shaka naweza kwenda nikakuitia tu dada. Nimwambie nani ambaye anamuita? Mwambie tu mpenzi wake wa kuitwa Fatuma anamuita. Njoo naye hapa tena, mwambie avae apendeze kabisa. Sawa, hakuna shida. Kijana huyu alikubali. Haraka haraka alizama kwenye moja kati ya uchochoro ule ambao ni njia ya kuelekea mahali ambapo ndiko kuna geto la Bosco. Lakini wakati kijana huyu ameenda kumuita, huku Juma Hajirati alishtuka kweli kweli kuambiwa kwamba eti mpenzi wa mdogo wake alikuwa ni mpiga debe. Lakini hakuhitaji kuhoji zaidi ya kumgoja tu apate kumuona. Hatimaye sasa akamwona, na pale pale alimgeukia mdogo wake akamtazama kwa jicho la hasira kweli kweli, na kisha akamuuliza, Fatuma, mwanaume mwenyewe ndio huyu ama? Fatuma aliacha tabasamu na kisha alijibu, ndio dada, ndio huyo. Alifungua mlango wa gari Fatuma na kisha kwenda kumkumbatia mpenzi wake Bosco, na kisha alimfungulia mlango na kumwambia azame kwenye gari. Lakini kabla hajaingia, upesi upesi Hajirati alishuka naye kwenye gari na kisha kumzuia Bosco kuingia kwenye gari sanjari na kutoa maneno ya kashfa juu yake. Unathubutu vipi kumwingiza mwanaume kama huyu kwenye gari la kifahari kama hili, Fatuma? Mwanaume anatoa harufu kali kama hajaoga wiki nzima. Hivi huyu ndiye ambaye amekufanya umwache kabisa Jeff? Sasa kwa taarifa yako ni kwamba hili penzi jipya ambalo umelianzisha na huyu fukara kamwe haliwezi kudumu. Nitamfikishia habari hizi baba, alafu tuone mwisho wake utakuwa vipi. Hajirati alikuwa anafoka kweli kweli, na huku asiamini kabisa kama kweli mdogo wake na urembo wake wote aliokuwa nao eti alikuwa amezama kwenye penzi la kijana mpiga debe. Maneno hayo Fatuma hakufurahishwa nayo kabisa. Aliyakemea. Alikwenda mbali zaidi na kudai kwamba hamuogopi kabisa baba yake. Vile vile akatishia kutoroka jijini akaishi sehemu nyingine kabisa ambayo hii hatoweza kabisa kutia dosari penzi lao. Fatuma alipozungumza maneno hayo kwamba yuko tayari hata kutoroka kwenda nje ya mji, kwenda mbali kabisa na mahali hapo, ili mradi afurahie penzi lake na kijana Bosco, yalimkera kweli kweli dada yake Hajirati. Ghafla akampiga kibao sanjari na kumfokea. Unajiona sasa umekuwa si ndo manake? Nyamaza kimya, mpuzi mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile Hajirati, na punde alifungua mlango wa gari na kisha kuzama ndani. Akamwamrisha dereva aondoe gari haraka warejee nyumbani. Lakini kabla dereva hajaliwasha gari, Fatuma akamfuata, akampatia onyo na kumkataza kwamba asithubutu kabisa kuondoka na gari. Mimi ndio ambaye nilikwambia kuhusu hii safari na sio mtu mwingine. Kwa hivyo napaswa kunisikiliza mimi ambaye ndio nimekufanya tuje huku. Acheni gari, pandeni daladala. Alikuwa anazungumza vile Fatuma kwa sauti ya ukali. Hapo sasa mzozo baina yake na dada yake ukazuka na kila mtu alikuwa anavutia upande wake. Lakini mwisho wa siku dereva wao ilibidi amsikilize mkubwa ambaye ndiye Hajrat. Na huko nyuma alikuwa anamwacha Fatuma pamoja na Bosco, alikuwa analisindikiza kwa macho tu. Kioja kilikuwa kimebaki mtaani. Kundi la watu lilikuwa linaonekana kando, lilikuwa linashuhudia vanga lile la mabinti wale ambao ni nadra sana kuonekana mitaa ya Uswahilini kwa namna walivyo. Kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake tu. Bahati iliyoja kwa kijana wetu Bosco, mmoja kati ya binti ambaye alishawahi kumkataa alijistukia. Aliona aibu kweli kweli alipomwona Bosco alikuwa na mwanamke mrembo zaidi ya mara 10 kuzidi yeye. Alikuwa anamkumbatia kwa mahaba mazito. Pole sana mpenzi wangu. Achana na maneno yake sawa. Yasikutishe kabisa wala kukupatia pressure. Mimi ndiye ambaye nakupenda wewe kwa dhati kabisa na sio mtu mwingine yoyote ule. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Fatuma wakati amekumbatiana tu na Bosco. Akambusu mara tatu mfululizo na kisha Bosco naye alifungua kinywa chake na kisha kuzungumza wazi kwamba alikuwa na hofu kuhusu kuendeleza mahusiano na Fatuma. Alikwenda mbali zaidi kuhofia kwamba atauawa. Lakini Fatuma alimtoa kwa mara nyingine tena wasiwasi. Zaidi alitaka ampeleke mahali ambako alikuwa anaishi yeye. Bosco ni kweli kabisa alifanya kama hivyo. Tukielekea sasa upande wa pili, Mzee Hashim alikuwa ofisini kwake akiendelea tu na majukumu yake mbalimbali kama kawaida. Mara ghafla simu yake ilianza kuita. Upesi upesi aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kisha kupokea simu hiyo kwa dhumuni la kutaka kujua nani ambaye alikuwa anapiga. Alipotazama kioo cha simu yake, ghafla akaacha tabasamu murwa kabisa, Na kisha aliweka sikioni simu hiyo. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Huyu mzee alikuwa anapokea simu kutokea kwa nani? Bwana, hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi Lililopotea. Mtunzi anaitwa Alex wa Milanzo. Mimi naitwa Felix Mwenda. Baba na mama hawataki kabisa mtoto aharibikiwe. Binti amezama kwenye penzi la mpiga debe kijana wetu Bosco. Lakini pia inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna mpenzi wake wa nyuma ambaye anaitwa Jeff. Fatuma amemwacha ghafla kabisa, hatujui kabisa ni kwa nini alikuwa amemwacha. Na inavyoonyesha ni kwamba Jeff pamoja na Bosco status zao hazifanani kabisa. Bosco anaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu wa chini sana kimaisha. Bwana, kuna siri gani hapa ya Fatuma kudata kwa mtoto wa uswazi wa kuitwa Bosco? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Huu ni msimu wa kwanza wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tutaanzia hapa hapa ambapo ni karibu na nyumbani kwa Bwana Bosco hapa Uswazi. Dada mtu na mdogo mtu alikuwa anagombana. Dereva ameambiwa kwamba aondoe gari haraka, lakini Fatuma anasema kwamba ole wake aondoe gari. Kivumbi leo.